Karibu Tuzo Online.
Unaangalia boli pale akina Fernandez wanasakata kabumbu, akina Chama,
Dibra. Akina Dibra.
bana akina Okejepha, akina Dube. Yaani unatulia unamuona Dube kwa tiketi ya Bwelele kutoka Betika, si mambo ya maana kabisa hayo. Au unasemaje msemaji?
Mambo ya maana. Inaelekea Umalila.
Mdogo wangu huyo. Isuto, tia vitu hapa bana.
Sehemu anayotoka inaitwa Isuto.
Isuto, Itete. Bwana, wanaume wenzangu mliopo humu, pesa ni sabuni ya roho. Humu kuna wadada nimewaona bila pesa mambo yanakuwa hayaendi. Na maisha ni kubeti. Unajua maisha ni kubeti. Hata kwenye kumtaka mwanamke unabeti.
Yeah.
Unaweza ukamtaka akakataa. Au ukampata ukawa umetusua. Kwa hiyo bwana, huu mtoko wa kibingwa msimu wa 8 una mambo mazuri kweli kweli. Na mimi nimekuja kuzungumza vitu vikubwa, nimekuja kuzungumza zawadi kubwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea Bunju kwa shangazi. Milioni 100, mtoko wa kibingwa kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100, milioni 100. Na hizo ni washindi wa kila siku na kila wiki. Sasa ukizungumza milioni 100, zile 10,000 ukizipanga kutoka hapa tulipo ofisi zetu za Betika, unaweza ukafika paka Mbagala na zaidi, paka kule kunaitwa wapi? Kule mbele kule Vikindu, au kafika Kisemvule.
Hadi Kisembuli.
Kwa kuna milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa huu msimu wa 8. Lakini la pili kubwa zaidi, tutatoa tiketi 500 za kushuhudia mechi za Simba na Yanga. Na hapa nieleweke, Simba anaweza akacheza na Azam au akacheza na Black Stars au Yanga akacheza na Kagera Sugar au akacheza na Ken Gold. Hii timu ya kwetu bana, Ken Gold.
Yes. Umeacha na Mungu.
Namungo ya kwenu. Basi na Namungo pia.
Hapo sana.
Southern Killers.
Yes, tumeenda vizuri.
Mtu kwao. Sasa hizi tiketi 500 watu wanashinda na ni tiketi za VIP. Kwa hiyo unaenda uwanjani unashinda tiketi yako unakaa VIP na ni nyingi sana. Na hizi ni tiketi za msimu mzima wa mtoko wa kibingwa. Lakini pia humo ndani kuna dabi ya Kariakoo katika hizo tiketi 500. Na mara zote dabi ya Kariakoo ama watani wa jadi Yanga na Simba au Simba na Yanga wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo unapata tiketi unakaa VIP, sio mkululu kule. Unakaa una enjoy maisha.
Mpate nipataye. Sio mpate nipataye.
Unapata kinywaji, sio mpata mpatae. Unapata kinywaji, mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo hizo tiketi 500 zitapatikana katika mtoko wa kibingwa, ikiwepo Simba na Yanga dabi ya Kariakoo, lakini mechi nyingine ambazo Simba na Yanga wanacheza. Sasa kwa wale wanaobeti wako Dar es Salaam, wengine wako nje ya Dar es Salaam. Kama ukiwa mshindi katika mtoko wa kibingwa msimu wa 8, unatoka mkoani, sisi Betika hatutaki kusafiri saa 12. Shekhe, shida ya nini? Natoka sijui Kagera kwenu bwana. Wewe mtu wa Kagera. Mpaka kufika Dar es Salaam miguu inauma imevimba.
Masaa 24.
Betika hatuna mambo hayo. Unatoka Mbeya sijui huko Malila, unasafiri utoke Malila upande punda. Sio unapanda punda pale, unasogea kidogo Mbalizi, utafute gari tena zile vipana. Sio daladala kama za Dar es Salaam, ni zile daladala za vidogo vidogo vile. Mnakuwa mmeinama na mnachungulia. Tutafika kweli? Unafika mjini unachukua zako basi mdogo mdogo, huyu Iringa, huyo Morogoro, Mikumi, mara Twiga umemuona, mara amekimbia. Unafika Dar es Salaam. Sisi hatutaki hizo shida. Betika unapewa tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Kuna watu wanaweza kukupa tiketi ya kuja tu kwa sababu wanataka kutumia, afu jambo likisha wanakula nyoya uwaoni. Betika haina hayo mambo. Unapewa go and return ticket ya ndege, yani chwa unakotoka kokote unafika Dar es Salaam hapa. Lakini ukifika Dar es Salaam ulali kule ambako wanakaba. Mtu anakukaba na kuibia simu, ukitaka kumsalimia, baby nimefika Dar es Salaam mpenzi wangu. Vipi da? Umeona wale wanaoigiza kwenye tamthilia?
Nimemuona pale mtu fulani, hataki huko, wale makabasimu haipo. Unakaa hoteli ya hadhi ya kibingwa, hoteli ya hadhi kuanzia nyota 4 mpaka 5. Betika tunakuweka pale kutoka mkoani huko. Alafu ukipita ukimaliza hiyo hapo, baada ya kufika kuna kitu tunasema mtoko wa kibingwa, yani bata la mtoko wa kibingwa. Hapo kwenye bata, wazee wangu, kwa wale wazee wangu wanaopenda mambo yetu yale, yani ni balaa tu. Mara ya mwisho tumefanya Mbagala Zakhem pale. Ilikuwa ni hatari. Si Mbagala mnajua vitu vyake. Yani kila aina ya watu nawapata. Kwenye kila aina ya watu mnielewe vizuri hapo. Mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Kuna kila aina ya watu wanapatikana, sio Mbagala. Wale ambao wanapita barabarani na kwenye daladala wakiwa kwenye kingoma wale. Si unajua vile wanaweza katoa namna fulani kitu fulani something fulani hivi. Alafu kama unakaa mwengo unachungulia hii chuma vipi? Alafu nakwambia kaka unazuba nini? Tulia, wanapita. Sasa wale Mbagala wanakuja kucheza kule kwa sababu kuna kuwa na wasanii wa singeli, wanakuwa wasanii kibao wa Bongo Flava wanakuwepo pale. Lakini hata sisi watangazaji wa Kabumbu tunatokea pale kushow love kwa ajili ya kufurahia mambo yaliyopo pale. Na msosi wa maana wale washindi wanapiga na wanafurahi, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo Betika sisi hatuna mbambamba na mambo yetu yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo mjiandae katika mtoko wa kibingwa msimu wa 8. Kwa kusummarize tu, kuna zawadi ama gawio la zaidi ya shilingi milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa, lakini tiketi 500 za Simba na Yanga ikiwepo dabi, lakini pia tiketi ya ndege kwenda na kurudi kwa washindi kama anatoka Dar es Salaam na analala hoteli ya nyota 5, lakini pia bata la mtoko, msosi, malosoloso, masambusa. Kule hakuna mambo ya bamia shekhe, bamia basi. Yaani mtoko wa kibingwa bamia basi, nukula burudani, masamaki, manini, yani yale madude madude makubwa.
Basi.
Kama unakula sana wewe jaza sahani, hatuna shida, pesa ipo, Betika na hela nyingi za kutosha. Kwa hiyo hizo ndo zawadi za mtoko wa kibingwa msimu wa 8.
Miongoni mwa mabadiliko mawili ambayo tupo nayo kama Betika, kwanza ni kiwango cha kuweka pale ili kupata mzigo au kushinda. Kiwango tumeshusha tofauti na misimu iliyopita. Sasa hivi utabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele. Utakumbuka misimu iliyopita huku fedha ilikuwa zaidi ya hapo, lakini kwa sasa unabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele, kuanzia mechi tatu na zaidi ya hapo. Kwa hiyo odds zako ukishazikusanya pale, unasubiri matokeo yako yatakavyokuwa. Lakini eneo la pili ni eneo la ushindi ama washindi. Kwenye kampeni hii kwa ujumla wake tunahitaji takriban washindi 500 ambao watajishindia ticket kwa ajili Baraka atakuja kuelezea hapo hizo ticket itakuwaje na nini ambacho kitafuata baada ya kujishindia hizo ticket. Lakini kimsingi ni ticket ambayo bado zipo katika field ya mpira. Namna sasa ya kuweka mzigo, namna ya kubeti na Betika, unafanyaje? Utaingia katika tovuti kwa wale ambao wanatumia simu zenye kusupport hizo internet. Utaingia katika tovuti ya www.betika.co.tz. Sio? Ukishaingia pale kama nilivyokuelekeza, kuanzia shilingi 1000 utafuata maelekezo kuanzia shilingi 1000 utaweka pale huo mzigo, lakini utaanza mechi tatu na kuendelea huko mbele. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao wanatumia simu za kawaida hizi ambazo viswaswadu kwa lugha rahisi, unaweza ukabeti kwa kubofya namba 15, utabofya namba 149 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Sasa tukirudi kule kule kwenye tovuti kwanza, ukishaingia kwenye kama unatumia tovuti, otherwise kama hautatumia tovuti hiyo ya www.betika.co.tz, unaweza pia ukaandika neno Betika kwenda namba 15316. Chukua simu yako, unaandika neno Betika kwa herufi kubwa pale kwenda namba 15316. Nafikiri imeeleweka. Au unaweza kuingia katika menu na kupiga moja nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Hiyo nimerudia tena ili kuweka clarification ili mambo yawe vizuri. Nafikiri hapo imeeleweka. Yes, kwa hiyo tufanye kwa nguvu. Tufanye kwa nguvu, kuna mazuri ndani yake mengi. Yes.